Usiku na mbu usiku kucha, huku mtu mmoja akiuguza majeraha ya kichwa baada ya kushambuliwa na wakazi wenye hasira wakidai alikuwa anaongoza zoezi la kuweka ua katika ardhi hiyo. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Ni siku tatu sasa tangu kubomolewa kwa nyumba 3,000 mtaa wa Msambweni hapa Voi, ambapo familia kadhaa zimekuwa zikilala nje kwenye kibaridi cha usiku. Bwana Juma Bakari na mkewe na watoto wao wamekuwa wakilala nje kwa kukosa makao.
Toka haya ubomoaji wa manyumba utokee, mimi hata sijapata chochote, hata pesa sina, chakula hakuna, hata nimebaki kama yani naona haya kuomba, lakini saa ingine naomba hivyo hivyo. Majirani nao ndo wao pia wamevunjiwa. Sasa ukimfuata huyu, hali yangu ni yako.
Tangu nikae hapa sijaona chochote, lakini sasa hii sasa mali imefikia, mbona nyumba zimebomolewa, watoto tunalala nje, maji stima zimekatwa, maji yamekatwa, hata tujui tutafanya nini. Jana kumenyesha mvua tukanyeshewa, tuko hapa hatujui tutaenda wapi, kwa sababu hapa ndo mababu wako walikuwa hapa. Sasa hatujui kwingine kwa kwenda, hatujui tutafanya nini sasa. Hata unaona maisha nimekuwa ndo haya, watu wanalala nje na watoto hata wajukuu wanalala hapa nje.
Kila mtu amechanganyikiwa. Kwanza mi ndo nimechanganyikiwa sana. Nalala nje, nashinda hapa, hata hakuna mahali nitaenda, maana nikienda mateja pia wamejaa usiku na mchana, hata kulala kwenyewe hatulali usingizi. Mchana wanashinda, ukitoka kidogo tayari umevamiwa, vitu vimeenda, utamtafuta nani?
Mzozo huu wa ardhi umeacha mtu mmoja akiuguza majeraha mabaya ya kichwa na kifua baada ya kushambuliwa na wakazi wenye hasira wakidai alikuwa akiongoza kundi la vijana kuweka ua kuzingira ardhi hiyo yenye utata.
Na tukawa tunaongea, lakini mkutano bahati mbaya ama nzuri ulivunjwa. Huo mkutano ukuwa. Lakini nashangaa hii mambo imestopishwa tena. Kwa nini tena wanatuwekea fensi? Hii ni madharau wanatuonyesha kwa sisi hatuna haki, sisi ni wanyonge.
Tufanye nini? Tufanye nini sisi? Tufanye nini sisi? Tumechoka, tumechoka, tumechoka kabisa. Tunalala nje, hatuna mahali pa kwenda. Alafu saa hizi watoto wetu hata hatujui wanarudi vipi shuleni. Alafu saa hizi wanakuja kutuwekea beacon za nini? Hata kama ni mkubwa aina gani, hana huruma. Yeye hana huruma na watoto. Saa hizi tunahangaika kila mahali, hatuna mahali pa kulala. Ni nini anatuonyesha? Hatutakubali. Walikuwa wanakuja, nyinyi ni serikali, where were you? What were you doing? You are just standing there. You've been telling us. No! You've been telling us that you're going to solve this thing. Where were you?
Mpaka sasa juhudi za viongozi kuwahutubia wakazi wa Msambweni hazijafaulu baada ya mkutano kutibuka hapo jana. Kwa sasa familia hizi zitaendelea kulala nje kwa baridi kwa kukosa makao. Hezron Kimari, KTN News, Msambweni, Taita Taveta.
Kwa kweli ni hali ya kuhuzunisha katika eneo hilo la Msambweni.